Ninachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kunialika siku ya leo kuja hapa na kuongea na wanachuo ambao ndio wametoka chuoni na wanakuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo yao rasmi kwa ajili ya kwenda sasa kutumika katika nyanja tofauti za mambo ya sheria. Ninawakaribisheni sana katika chuo hiki, na mimi kama mbunge wa viti maalum vyuo vikuu nayewakilisha vyuo vikuu, ninawaletea salamu nyingi sana kutoka katika serikali yetu ambayo inaongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli pamoja na baraza lake la mawaziri. Pia nawaletea salamu kutoka katika bunge ambalo ni muhimili unaotunga sheria. Na ninawapongeza sana kwa kupata nafasi ya kuwa hapa katika chuo hiki. Hiki chuo ni muhimu sana na ni maono ya serikali kuona kwamba wanafunzi wa sheria wanapomaliza katika vyuo mbalimbali wanakuja katika chuo hiki, tuseme ni kama sehemu ya kuja kuwaandaa vizuri ili mnapoondoka hapa basi muende moja kwa moja kutoa huduma. Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi kwa niaba ya serikali na Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kinashika muhimili wetu chini ya Rais wetu John Joseph Magufuli na kuhusu swala la elimu na utaalamu uliotukuka. Ndugu wanasheria pamoja na utawala, ni furaha iliyoje kuona kwamba wanafunzi wanachuo zaidi ya 700 au 900 kwa takwimu ambazo mmenipa watakuwa hapa katika kupata taaluma hii ambayo ni muhimu sana. Sheria ni taaluma ambayo inategemewa sana katika kuleta maendeleo katika nchi, hasa tunapoongelea kuondoa umaskini na kuwasaidia wanyonge. Sheria ni chombo muhimu sana. Sheria ndiyo inayotoa haki kwa wananchi, hasa wale wanyonge. Kwa hiyo tunapowaona hapa tunajivunia sana kwamba tutakuwa na rasilimali watu katika kitengo cha sheria ambacho wataisaidia sana nchi yetu.
Hao ni wanafunzi ambao wamemaliza digrii zao za sheria na wanatoka kwenye vyuo mbalimbali vinavyosomesha sheria hapa nchini na nje ya nchi. Wanakuja hapa kwa lengo ya kupata weledi wa kufanya kazi hiyo ya sheria ili baadaye waweze kufanya kazi kama wanasheria mawakili. Ujumbe wangu kwao ni kusoma. Wasione kwamba kwa kuwa wanaanza masomo yao hivi sasa hapa chuoni, basi baada ya miezi 12 wakimaliza ndio mwisho wa kusoma. Hapana. Taaluma ya sheria, na kama unataka uwe mahiri katika kazi zako za kila siku, huna budi kusoma na kufanya utafiti kila kukicha.